Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba nzuri iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri. Nimpongeze kwa hotuba nzuri, nipongeze manaibu waziri pamoja na watendaji wote. Sina shaka na uzoefu wa Mheshimiwa Waziri kwa kuwa alikuwepo kwenye wizara hii kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo nina imani mambo mengi ambayo ameyaeleza hapa anayafahamu vizuri sana. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika nianze kuongea kwenye barabara. Kwa kweli kwenye bajeti hii ambayo imesomwa leo, barabara yetu ya Chunya Makongorosi, Mbeya Chunya Makongorosi zimetengwa takriban bilioni 13. Lakini hizi bilioni 13 hizi zote zitaenda kuishia kwenda kulipa madeni ya wakandarasi ambao wamefanya hii kazi. Barabara hii imekamilika kutoka Mbeya mpaka Chunya na sasa hivi inaendelea Chunya Makongorosi. Lakini kipande cha Mbeya Chunya kimeshakuwa na mashimo, kimeshakuwa na viraka. Mheshimiwa Waziri alikuja wiki mbili zilizopita, alipiga akaona, na nilimwambia kwamba standard za barabara anazojenga inakuwaje. Na hii barabara hii toka imekamilika ina miaka karibu mitatu tu, na bado iko chini ya uangalizi wa mkandarasi, lakini tayari imeshakuwa na viraka. Sasa sijui miaka mitano mbele itakuwaje. Kwa kweli sisi watu wa Chunya tulihitaji sana hii barabara kwa kiwango cha lami, lakini kiwango ambacho kilijengwa mpaka sasa hivi tuna wasiwasi zaidi miaka mitano inayokuja. Kwa hiyo na mimi nitoe ushauri, standard za viwango za barabara za TANROADS ziwe kimoja, ile layer ya juu inayojengwa ile iwe moja kwa barabara zote za TANROADS. Sio barabara hii inakuwa inawekwa tabaka hili na barabara nyingine inamwagwa tu lami na baadaye zinawekwa kokoto juu. Kwa magari yakija kupita barabara zile zinakuwa zina mashimo. Na tujue kwamba barabara ya lami inapokuwa imetengenezwa eneo fulani, maana yake matumizi yanaongezeka ya ile barabara. Kama ilivyo kwa barabara ya Mbeya Chunya Makongorosi. Barabara hii waliweka makadirio machini ya kupita magari. Sasa hivi magari ni mengi mno, ndio maana imeanza kuwa na viraka. Lakini pia ujenzi wa barabara ya kuanzia Makongorosi Rungwa mpaka Mkiwa, hii imekuwa story sasa ya muda mrefu. Kila siku zinazungumzwa hii barabara, kila siku kwenye nani, kila siku upembuzi yakinifu unaendelea. Kwenye bajeti hii zimetengwa hapa kuanzia Makongorosi Rungwa, wameonyesha hapa kilomita 50, lakini bado anasema mpaka fedha zitakapopatikana. Lakini pia kama hiyo haitoshi, hata upande wa kuanzia Ipole kuja mpaka Rungwa vivyo hivyo zimetengwa kiasi kilomita 56, lakini mpaka fedha zitakapopatikana. Kwa mtindo huu hatuwezi kwenda tukafika. Na hizi barabara zimeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeinadi ilani hii kwa nguvu zote, tumewaaminisha na kuwaambia wananchi wetu. Lakini kama fedha hazipatikani, maanake tutarudi kule kule kila siku. Sasa mimi najiuliza hapa, sisi watu wa mkoa wa Mbeya sisi tulikosea wapi? Maana yake barabara ya kuanzia Igawa Mbeya mjini mpaka Tunduma hivyo hivyo fedha hakuna. Barabara za kuanzia Mbeya mjini, kuanzia Makongorosi mpaka Rungwa fedha hakuna. Vile vile ya Makongorosi Mkwajuni mpaka Mbalizi fedha hakuna. Na ndugu yangu Mheshimiwa Ali hapa amezungumza ya kwenda mpaka Kasumulu kule fedha hakuna. Sisi Mbeya kuna mradi gani wa barabara ambao fedha imetengwa kwa mwaka huu? Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, sisi watu wa Mbeya tuna shida sana hizi barabara. Naomba muangalie vizuri bajeti hii, walau na sisi watu wa Chunya kuanzia Makongorosi, ili na sisi watu wa tarafa ya Kipembawe kule waweze kuona sasa, na waweze kuona lami hii kwa mara ya kwanza. Naomba sana uweze kuyafanyia kazi haya, utapokuwa unakamilisha bajeti yako tuweze kupata majibu mazuri zaidi. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze kidogo kwenye upande wa kiwanja cha ndege. Nimeona hapa kwenye bajeti hii nzuri ambayo Mheshimiwa Waziri ameisema ina maneno mazuri sana. Kiwanja chetu cha Songwe kimekuwa kila mwaka kinaongelewa habari ya kuwekwa taa, kila mwaka inaongelewa habari ya kuweka tabaka la juu, kila mwaka inaongelewa habari ya jengo la abiria. Na mwaka huu pia takriban karibu bilioni 9 zimetengwa. Hatuna uhakika kwa maelezo ya nyuma, miaka ya nyuma hii, je, hizi fedha zitatoka? Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri, kwa kiwango cha pesa ambacho kimetengwa hiki, badala ya mambo mengi kufanyika kwenye kile kiwanja cha Mbeya cha Songwe, Basi walau mambo mawili tu yafanyike. Liboreshwe jengo la abiria, lakini pia ziweze kutengenezwa zile taa za kutulia ndege pale. Hayo mambo mengine ya kutengeneza fensi na mambo ya matabaka mengine yatafuata baadaye. Hii twende awamu kwa awamu, kuliko fedha hiyo kidogo ambayo inatolewa yote iende kufanya kazi pale, haitaonekana nini ambacho kimefanyika. Hii pia iende pia kwenye viwanja vingine ambavyo vimetengewa fedha kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze kidogo upande wa bandari. Bandari yetu hii kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Na kama tunavyojua, ya kwanza pia, kama tunavyojua bandari ni lango kubwa la uchumi. Geti namba 1 mpaka namba 7 limeweza kutengenezwa, kina kimeweza kuongezwa. Na sasa hivi tunaona geti na namba 8, namba 7 na 8 linaendelea, na 12 na 13 yanaendelea na usanifu wake. Hii ni kazi nzuri, tuipongeze serikali kwa namna nzuri ambayo inaendelea kufanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyojua, kwa kuwa bandari ni lango kuu, linachangia kwenye uchumi, lakini pia linachangia kuleta ajira. Pale kwenye bandari kuna taasisi nyingi takriban zaidi ya 30 ambazo zinaizunguka bandari yetu hii. Kwa bandari inaweza ikaonekana kwamba ufanisi wake usiwe mdogo kwa sababu tu hizi taasisi nyingine haziko na ofisi pale pale bandarini. Kwa mimi nishauri hizi taasisi nyingine hizi ziweze kuweka ofisi zao pale pale bandarini, na ikiwezekana ikatuwe na dirisha dogo moja ambalo taasisi zote zitakuwepo pale. Ufanisi wa bandari yetu utaweza kuonekana. Na nishukuru Waziri Mkuu alikuja juzi pale na akawaambia watu wa TRA wawe na ofisi pale pale bandarini. Sio mtu atoka pale chini bandarini mpaka pande juu kule tena arudi chini, muda tunakuwa tunapoteza usiokuwa na sababu. Lakini pia kwa kuwa hii bandari inatoa mizigo na nchi jirani pia, nitoe angalizo, wenzetu wa Zambia wametengeneza sheria. Hii sheria inawataka mizigo yote inayosafirishwa kwenda Zambia iweze kutolewa na makampuni ya Kizambia. Yaani zile clearing and forwarding lazima ziombewe ikiwa Zambia. Maana yake makampuni ya Kizambia ndio iweze kupata hizi kazi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, mpaka makampuni ya usafirishaji pia yale ya logistic lazima na yenyewe ya kutoka Zambia ndio iweze kufanya hivyo. Maana yake sasa sisi hapa makampuni yetu ya clearing and forwarding hayataweza kupata kazi, lakini pia na makampuni ya logistic hayawezi kupata kazi. Sisi tutabakia na barabara yetu kuharibika, makampuni yote yatafanya kazi huko. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kengele pili imeiva, mengine nitaandika kwa maandishi, naunga mkono hoja.
Asante sana.